Kwa miaka 70 sasa, zulia hili spesheli la riadha limekuwa nyumbani na sehemu ya kujinoa kwa zaidi ya wanariadha 10,000 nchini. Wanariadha chipukizi, wanaume na kinadada, wamekuwa mabingwa duniani kutokana na ukakamavu wao. Lakini sasa kuna Ferdinand Omanyala, mwanariadha mwenye ndoto na maazimio makubwa katika mbio za mita 100. Ferdinand Omanyala alizaliwa tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 1996 katika kaunti ya Bungoma. Alikuwa na ndoto ya kucheza raga ya kulipwa, ila alipofika jiji la Nairobi mwaka wa 2014, ndoto yake ilichukua mkondo tofauti.
2015 ndo nikaanza nikacheza club rugby kidogo hapo Mount Kenya University before ni join University of Nairobi. After that kujoin University of Nairobi sasa ndo nikakutana na jamaa akaniambia hii mbio yako si uipeleke athletics. So hivyo tu ndo athletics career yangu ilianza 2016, yeah.
Omanyala ambaye anasomea sayansi ya kemia katika chuo kikuu cha Nairobi, wikendi iliyopita aliandikisha historia ya kuwa mwanariadha wa kwanza nchini kukimbia mbio za mita 100 kwa sekunde 10.11, muda bora zaidi kwenye ardhi ya Kenya. Hata hivyo, muda wake haukuhesabiwa kama rekodi nchini katika mbio hizo kwa sababu ya kusaidiwa na upepo. Omanyala anapania kujituma zaidi katika mashindano yajayo.
Target ni kukimbia under 10 seconds cause unajua ukikimbia kabla nimerun hiyo 10.11 ime open up vitu kadhaa, so na hope nikimbie sub 10. Nikikimbia sub 10 najua vitu mob zita open, so that's my main target. Yeah, because unajua ukikimbia sub 10 unaweza kukimbia in any race in this world. Unaweza enda in Diamond League, unaweza enda World Challenge, so that's my target.
Huku kukiwa kumesalia takriban miezi 4 kabla ya mashindano ya Olimpiki, kocha wake Duncan Khaemba anaimani kwamba mwanariadha huyo ana uwezo wa kuandikisha muda wa sekunde 10.5 na kufuzu mashindano hayo.
2021 is a very good year. It's an Olympic year. Lakini for now we are targeting going international. That's the main aim. We need to go to run with the international athletes so that tuone how much tunaweza achieve in future.
Ukosefu wa wadhamini kwake imekuwa changamoto kubwa.
Challenge niko nayo ni funding cause unajua ku maintain hii sport ni hard. So nikipata sponsor inaweza kuwa smart sana cause ukipata msee ana fund your dreams inaweza kuwa poa, at least unakaa umerelax, hauna stress cause unajua kuna msee ananisupport.
Huku rekodi ya mbio za mita 100 nchini ikiwa sekunde 10.14 ambayo iliwekwa na Mark Otieno mwaka 2017, Omanyala anajua fika kwamba ipo siku ataivunja rekodi hiyo, huku akipanga kumenyana na bingwa wa dunia katika mbio za mita 100 mwaka 2011 Yohan Blake katika siku za usoni. Baada ya kuweka muda bora zaidi nchini katika mbio za mita 100 katika mashindano ya msururu ya relays weekend iliyopita, mwanariadha wa Kenya Ferdinand Omanyala anaamini kwamba mwaka wa 2021 ni mwaka wake wa kung'aa hata zaidi. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka uga wa Kasarani, mimi ni Chris Migwambo.